Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Nilikwenda Mwanza na viongozi wenzangu, wajumbe wa kamati kuu. Baada ya kamati kuu ya chama chenu kufikiria kwa kina sana kwamba ni nini tukifanye kwa ajili ya bora yetu ya kesho, tukasema lazima tuweze kuuzidi ubaya. Tusikubali mioyo yetu kutawaliwa na chuki, wala tusikubali mioyo yetu kutawaliwa na hasira na visasi. Tunapotafuta madaraka na mamlaka ya kuiongoza nchi yetu, kusudio letu sio kuitenga Tanzania, ni kuwasaidia na kuwaunganisha Watanzania. Kwa hiyo tukasema lazima twende Mwanza tukaionyeshe dunia chama hiki sio chama cha visasi. Kama ni kuumizwa, ndugu zangu, mimi binafsi nimeumizwa kulikoni. Nimekaa gerezani na wengine wamekaa gerezani. Tuko mahakamani, na kwa taarifa yenu hata kesho kutwa asubuhi siku ya baraza kuu tunaamkia kwanza mahakama ya Kisutu wote sisi. Sio na wasiwasi, tuko vizuri. Lakini tumesema mabaya yote tunayofanyiwa tusiyarejeshe kwa ubaya, ila yatumotivate kufanya kazi zaidi, kujipanga zaidi, kuijenga Chadema bora ili tupate bora kesho kuliko ilivyokuwa leo. Ndio tukasema wanachadema nchi nzima kuelekea uchaguzi mkuu tutatumia salamu zetu za kawaida, lakini tutaongezea kionjo cha no hate. No hate. Hii haina maana kwamba tukichokozwa hatutakasirika. Haina maana hiyo. Msinielewe vibaya. Peoples, siwafundishi woga, siwafundishi visasi na chuki. Lakini haina maana kwamba tukichokozwa tutanuna tu na kupiga magoti. Hapana. Tutayangalia yajayo kwa funzo la yaliyopita. Sawa sawa. Lakini haimaanishi maadui zetu wafikirie kwamba sisi ni watu wa kuburuza. Tumekwenda Mwanza, nimetoa rai kwa rais kwamba bwana mkubwa, pamoja na yote una wajibu wa kuliunganisha taifa hili. Maana niliona kila anayesimama anamtukuza rais. Mimi nikaangalia Mbowe, nikasema hii ngoma naipelekaje hii? Peoples. Bwana mkubwa, baba Mbowe na njoo. Sasa hapa leo noma. Sasa bwana mkubwa anampongeza. Wako wa kumpongeza, sio Mbowe. Lakini haina maana akifanya mazuri asipongezwe. Lakini katika maisha ya uongozi, uongozi wa watu, hata ufanye mengi mema kwa 100, usipoweza kusimamia haki za watu, usipoweza kusimamia haki za binadamu, usipoweza kupigania ustawi wa watu wako, maendeleo ya watu sio maendeleo ya vitu. Siwezi kumsifu rais kwa maendeleo ya vitu. Nitampongeza rais siku atasimama kuhakikisha kwamba nchi hii ina utawala bora, ina haki za binadamu, kuna maendeleo ya watu.
Peoples. Kwa hiyo nilimfikishia ujumbe Mheshimiwa Rais, na uongozi wote wa nchi ulikuwa pale, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilikuwa pale. Sio kwamba hatuna maumivu na walichokifanya katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Si kwamba tunafurahia watu wetu kufungwa jela, lakini sisi kama viongozi lazima tuwapeleke watu wetu kwenye mapito ambayo saa nyingine ni magumu ili kuweza kuipata ndoto yetu. Kuna njia nyingi za kupambana na adui. Kwa hiyo tunapojenga dhana ya no hate no fear, tunajijengea ujasiri, lakini sio ujasiri uliotangulizwa na chuki. Ni ujasiri uliotangulizwa na matamanio mengi ya kesho yenye baraka, ya kesho yenye neema, ya kesho yenye prosperity, ya kesho yenye hope, tumaini jema kwa watu wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.